Kwingineko, ugonjwa wa saratani hapa nchini umekuwa donda sugu katika sekta ya afya, huku tatizo la ukosefu wa mashine za matibabu likiathiri sekta hiyo pakubwa. Aidha, Wakenya wasio na uwezo wa kugharamia matibabu ya ugonjwa huo mara nyingi hufariki. Leo tunakuletea taarifa ya mtoto wa umri wa miaka 4 anayeugua saratani ya damu ambaye huenda akapata matumaini kutokana na tangazo la mkataba baina ya Rais Kenyatta na Waziri Mkuu wa India Nahendra Modi kuruhusu huduma za afya za hali ya juu nchini India kuwekezwa hapa Kenya. Ni kuambua na taarifa hiyo.
Princess Nyambura, mtoto wa miaka 4, hakuzaliwa hivi, ila njiani akakumbana na zimwi hili la ugonjwa wa saratani ya damu inayojulikana kama leukemia. Ni ugonjwa uliodhoofisha afya yake, huku kila siku akiishi kupigana vita kati ya kifo na uhai. Babake Princess Julius Macharia anasema kuwa licha ya kutembelea hospitali ya kitaifa Kenyatta hawakupata usaidizi, badala yake wakaombwa kumpeleka India.
That is date 22 waliniandikia barua ya kusema wameshindwa na huyu mtoto Kenyatta. Tutakuandikia barua uende utafute pesa ili uweze kupeleka huyu mtoto India cause anahitaji treatment yenye iko huku Kenyatta. Ndiposa tulitafutia hospitali inajulikana tukiwa Kenyatta, inajulikana kama BLK Speciality India. That BLK ambayo ilitusaidia sana well, ilikuwa inalipisha 9.5 million. Kulipisha that 9.5 million ilikaa sasa ni stress kwangu, nikashindwa sasa nitauza nini. Nimejaribu kuuza vitu zangu ili at least niweze kukita huyu mtoto, sasa nitauza nini ingine Mungu?
Macharia aliuza kila kitu anachomiliki, nyumba hadi kwenye hoteli iliyokuwa kitega uchumi chake, kufanikisha matibabu ya mwanawe. Kulipa kodi ya nyumba pia limekuwa tatizo kwake, ikiwa hata hawezi kujipa chakula. Aidha, licha kuwa mwanawe alifika nchini India kutibiwa kwa wiki 3 sasa hapokei matibabu kama ilivyotakiwa, kwa kuwa alifukuzwa hospitalini kutokana na ukosefu wa pesa.
After kumtreat hii wiki ya nne wakiwa huko na nusu, ndiposa sasa pesa imeisha. Na wakati pesa imeisha wakaniombea discount ya 1 week, ndio nimetafuta pesa. Nikajaribu kuingia kwa media napata si penetrate ona. Sasa ikabidi wakae nje ya hospital juu sasa hawezi continue that bill. That is the time na mimi nikakuja nikauza TV hapa, najaribu kupeana vitu zangu za hoteli, nikauza vitu kwa hoteli nikawatumia 50,000. Nika stage ukiangalia theater, nika stage nikawatumia. Nikaongea na wife nikamwambia be conscious kwa sababu nataka tusave maisha ya mtoto.
Masaibu haya yamemfanya Macharia kujitolea kwa yeyote anayehitaji kiungo chochote cha mwili, akiwa radhi kukiuza ili angalau kufanikisha matibabu ya mwanawe.
I can sell even hata kama ni nini ya mwili yangu naisausa. Mtu akiwa na shida ni anisaidie tu na 5 million ndizo nimebakiza in that hospital. Mtoto wangu apewe treatment arudi Kenya akiwa mtu mzima, kwa sababu mahali niko sina mtoto mwingine. That is the joy of my heart. I love my princess.
Lakini huenda yapo matumaini, hasa kufuatia ziara ya Rais Kenyatta nchini India kwenye mkutano na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Wamekubaliana kushirikiana kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya na kwa bei nafuu. Kenyatta ameahidi kutoa nafasi kwa makampuni ya India kujenga hospitali na vituo vya matibabu hapa nchini ili kuleta karibu huduma za matibabu kwa Wakenya, ili kusaidia Wakenya kama vile Princess Nyambura ambaye madaktari wameshauri kuwa iwapo hatapata matibabu ya dharura, uwezekano wa kufariki mapema ni mkubwa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.